Mwenye Badawi alizaliwa Amu mwaka 1304. Al-Habib Ahmad bin Habib Saleh bin Alwi bin Abdullah bin Hassan ibn Ahmad bin Abdullah sahib at-Tuyur bin Ahmad ibn Harun Jamal al-Layl. Huyu ni katika watu wakubwa sana. Mamake ni Sayyidat Fatima binti Abi Bakar Shirazia, mwanamkaa ambaye kwamba yeye ni katika nani? Nyamankodo, katika makabaila Kingazija, na akaiona na babake Al-Habib Saleh, na akapata kuiona amia ya babake Al-Habib Ali bin Abdullah. Akasoma kwa mashekhe wa Amu wengi sana, na alikuwa na tabia mzuri sana. Alikuwa haulizi chakula, hashughuliki na dunia, alikitumikia watu wao, hakumuudhi babake wala mamake kabisa, na alikisikiza amri mpaka wakati mwingine babake akiwa mkali. Siku moja kuna mawe kama haya nyumbani hapa, Habib Saleh kabla Badawi, haya mawe nitaka uyaondoshe. Huelewa iye lugha, mimi kabla mutamani, haya mawe nitaka uyaondoshe. Maana yake nini? Awaambie wanafunzi wakaondoshe mawe. Basi mwenye Badawi kuambia na babake haya mawe nitaka uyaondoshe, alifungua mwenyewe kwa huyaondosha mwenyewe. Habib Saleh Badawi husomesha nini balagha hazikuelewi kamwe, Bana al-Amirul Madina hujenga mwenyewe, Atambia takamayo yondoshe mko huiondosha mwenyewe mwenye Badawi. Mwenye Badawi akaenda sokoni alikinunua samaki zishazi karibu 20 30, akapekea watu sokoni na senti. Mwenye Badawi atosha. Nyanya yetu Mama Khale ameniambia sikumbuki kumwona mwenye Badawi kulala. Mke wake hakumbuki kumwona kulala. Hulala lini? Alimwambia baba, akamwambia mjomba, maana Sheikh Said alimuita mjomba na Sheikh Said kumuita yeye mjomba. Mjomba, mimi nimesoma kwa babangu miaka 18 saa 8 usiku, Ihya Ulumuddin na vitabu zingine, na hakuna aloniona. Mzee akamwambia sikumuona, nilikuona wewe unaenda kusoma baba pale pale wewe kwa kwenda kutalii, wakati kusoma hakuna aloniona. Miaka 18 saa 8 usiku darasa, akimaliza yeye msikitini, baada ya kuswali ende ziarani ya zuru mpaka saa 1 kasorobo yasomesha darasa mpaka saa 2:30, saa 2:30 afanya watu dawa mpaka saa 4, saa 4 asomesha darasa mpaka dhuhuri, baada ya dhuhuri afanya watu dawa mpaka saa 8, saa 8 asomeshe mpaka alasiri, alasiri afanya watu dawa mpaka karibu ya magharibi, magharibi asomeshe tena, baada ya isha asomeshe tena. Huo ndio mwenye Badawi. Yatosha siku ya kufa anashukuru Mwenyezi Mungu, sikumbuki kuwa nimemuasi hata siku moja. Kumuasi maasia ni mangapi? Abdullah bin Abbas anahia ila 700 aqrab, zaidi ya maasia 700. Chuki ni maasia, hasadi ni maasia, moyo peke yake una maasia 30 na kila kiungo una maasia 3 mpaka 10. Hakumbuki kuwa amemuasi Mwenyezi Mungu, kisha kana limithli hadha falyamal alamilun. Alikuwa ni msomeshaji, amesomesha wengi, wengi wamefaulu. Katika wanafunzi wake Barizina na Al-Arif Billah Al-Habib Muhammad ibn Adnan Al-Ahdal, Sheikh Muhammad bin Ali Al-Maawi, Said Ali Badawi, Sharif Saidi, Said Omar bin Ahmad Sagafu, Said Muhammad bin Ahmad Sagafu, na wanazuoni wa Kiamu na watu alikisomesha, na akasomesha watu mbalimbali kutoka Tanzania, kutoka Uganda, kina Sheikh Said bin Ahmad, kina Sheikh Ali bin Ahmad Mkilindini, kina mashekhe kutoka wapi kutoka wapi. Na mmoja ambaye kwamba alitolea kumtumikia ni Sheikh Omar Dima. Sheikh Omar Dima alikuwa yeye hapa fahamu yake mzito, lakini alishikwa na adabu na akapata ufalme ndani ya Tana River. Kila mtu wa Tana River amefadhiliwa na Omar Dima. Na wa pili Sheikh Juma Vanga, alikuwa fahamu yake mzito sana na alikipenda kulala sana, mpaka jamaa alikimtukua na jambi akimtia birikani hasa na yeye umelala. Sheikh Juma Vanga akandio digo mzima, mezikwa Kikoneni na ingawa kaburi yake imetupa, lakini hakuna mtu alofadhili kama Sheikh Ali Gunda wote kwake. Mwingine aliyofadhiliwa na mwenye Badawi sana ni Sheikh Bereki, Sheikh Muhammad bin Ahmad al-Bereki. Huyu ni katika mashekhe wakubwa sana, alikuwa fahamu yake mzito sana, lakini adabu yake na tawadhu yake na muadhaba wake, mwenye Badawi mwenyewe kabla nenda kaiongoze Mombasa. Mombasa umeona yote amebarizi ni kwa ajili ya Sheikh Bereki. Umeona yeye Mombasa.
Hao sikio kina Sheikh Abdurrahman Hatimi, kina nani, kina Al-Kindi, kina nani, kina nani, kina Badawi, kina nani, hawa makadhi wote usikiao, wote hao wote wamesoma kwa Sheikh Bereke. Sheikh Bereke amesomesha bila kupumzika miaka 70. Amesomesha. Na wakati wake ni ule ule, habadiliki. Mwenye Badawi alikuwa ni tabibu mkubwa sana. Amefanya dawa watu wengi sana sana sana. Yeye utabibu wao walipatikana kwa Sheikh Said Muhammad At-Tayyib Al-Makki, mmoja katika Abu Tayyib Makki, katika matabibu walitoka Maka, walifukuzwa na mawahabi wataka kuuawa, wakaya huku wakapambana na kina Sheikh Saleh Karani, wakasomesha na kina Mwenye Badawi akapata baraka, na ndio mzee wetu akasoma kwa wao. Akahosha Muhammad Tayyib Makki alikuwa ni tabibu wa daraja ya mwisho. Mwenye Badawi ndio siku ya kufa, nena mimi sikumbuki kumuasi Mwenyezi Mungu. Akafa Lailatul Ahad tarehe 11 Safar 1358. Baada ya kufa kwa muda ndio kazaa mwenye baba, ndio kamkula mwenye baba. Kijana wake mkubwa ni Al-Habib Ali Badawi na jana zake wa kiume wote wakasoma na wote watumikia dini, kula mmoja upande wake na kula mmoja na mahadafu zake na mama zetu, na alhamdulillah, na kazi ya Mwenye Badawi ndio yaendelea mpaka sasa. Na yeye alikuwa kusoma maulidi hapa miaka 5 kwa amri Habib Saleh, maulidi ya kwanza mpaka miaka 4, miaka 5, kama tumezoeleza katika kaseti ya maulidi kwa urefu. Inshallah taala hapa tutakomeka. Leo tumekuwa hida sharia mrefu kwa kumbuka bwana kubwa kama hawa.